Tuko na Dr. Mohamed, mnyama Simba anadondosha alama 2 huko Mwanza dhidi ya Pamba Jiji. Dr. kwema?
Sio kwema, tulitarajia leo tushinde mchezo na tuweze kupunguza gap iliyopo baina yetu sisi na Yanga Afrika ambayo ipo kwenye msimamo wa ligi mwenye alama 36 baada ya michezo 15, lakini imekuwa sivyo, imekuwa vice versa, tumetoa draw. Timu imecheza vizuri sana sana, isipokuwa ni umakini wa kutumia nafasi. Ukiangalia Elie Mpanzu Kibisawala first half, kuna nafasi mbili amezipata ambazo ameshindwa kuiofa Simba bao mbili kupitia miguu yake, lakini nafasi ambayo ametengeneza yeye mwenyewe aliye create kuna eneo la kushoto, kuna eneo la flanks, katumia inner half space, ametoa nafasi, ametoa pasi kwa Anicet Ahoua, tukaweza kupata bao ambalo lilitupa goli la kuongoza, goli ambalo hajadumu hata dakika mbili. Ndani ya dakika moja Pamba Jiji wakapata pena, wakapata faulo set piece nje ya box mita kama 19 20, James Mwashinga akaweza kurudisha goli, unanielewa? Baada ya hapo kilichofuatia ilikuwa ni ushindani, yani ile tunasema ni stiff competition. Ulikuwa ni mpira wa piga nikupige, vuta nikuvute, unanielewa? Ambako Pamba Jiji aliamua kuutoa kwanza kukaa nyuma, kuihold safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba isitengeneze hatari nyingi kwenye eneo lao, lakini eneo la midfield kutibua mipango ambako Yusuf Kagoma alikuwa na hudumu pamoja na Alassane Maodo Kante kutibua mipango timu ikose muunganiko. Lakini kuna eneo la mbele, kwa sababu tulikuwa hatuna natural striker, halikuwa na uhatari huo, halikuwa ni eneo ambalo lilionyesha kwamba lina uhai. Ukiangalia hata aliyefunga goli sio natural striker, ni Anicet Ahoua ambaye atokea kwenye eneo la kushoto. Manake wakati tunapata draw ya dhidi ya Pamba Jiji, nje yupo Selemani Mwalimu hachezi kwa sababu ya adhabu anayoipata. Nje yuko Jonathan Sowah, hatujui sababu gani kwa nini hachezi. Lakini nje yupo Inos Jospin Liomba, hatujui kwa nini hachezi. Na tuambie tu viongozi wa Simba, kwa nini Inos Liomba hachezi? Hatuna taarifa naye kama ni majeraha, unaelewa? Mechi kama hii unacheza mechi ya Pamba, hauna natural striker, unataka nini? Una washambuliaji, una viungo washambuliaji tu na una wings pamoja na viungo washambuliaji ambao hawawezi kufanya ile clinical mathematical finishing ambayo alifanya Anicet Ahoua kwenye bao la kwanza. Elie Mpanzu Kibisawala akapata nafasi mbili ameshindwa kuzitumia. Whom to be blamed? Utamlaumu nani? Lakini referee Omari Shemdoe leo ametunyima penalty mbili za wazi.
Penalti mbili.
Za wazi ametunyima. Umeona penalty ambayo Shomari Kapombe ameingia kwenye box akiwa na mpira, center back wa Pamba Jiji akamfanyia ile physical contact. Shomari Kapombe akatoka chini. Tulitarajia referee aamuru ni pigo la penalty, yeye akaamuru ni goal kick, kwa katuonea. Lakini angalia Elie Mpanzu Kibisawala amepiga chenga wachezaji zaidi ya watatu, ameingia kwenye box kafanyiwa madhambi tena, refari wa mchezo akaamua kupeta. Manake leo refari wa mchezo alikuwa amejiandaa kutupa sare au kutunyima ushindi.
Leo refari wa mchezo kwa namna ambavyo amecheza.
Alikuwa amejiandaa kutupa sare au kutunyima ushindi. Hajasimamia zile sheria 17 za mpira wa miguu ambazo sisi tunataka kuziona zikisimamiwa vizuri uwanjani. Na mimi tunasema kama balozi wa bodi ya ligi ni shauri marefari wa design hii wapunguze haya wanayoyafanya, wasimamie sheria. Refari wa jana amecheza vizuri pale Sheikh Amri Abeid Arusha, tumempongeza. Mechi ya Yanga na Azam refari kacheza vizuri, tumempongeza. Leo tutarajia kutakuwa na consistency ya refari kucheza vizuri, kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu, lakini hatujaona.
Dokta, umezungumza kwamba marefa ambao walichezesha mechi ya Yanga na Azam, lakini hapo jana pia inaonekana nyie mnavutia kwa upande wenu, kwa upande wa marefa, lakini Young Africans pia wanavutia kwa upande wao.
Hapana, mimi nazungumza ule ukweli ambao nauona.
Wao wana malalamiko, lakini dhidi ya Azam FC wanasema kuna chance walinyimwa.
Malalamiko refari dhidi ya Azam, Yanga dhidi ya Azam kwa zaidi ya asilimia 90 amechezesha vizuri sana. Amechezesha vizuri na Ni mapungufu machache tu ambayo aliyaonyesha kwenye mchezo, lakini maamuzi mengi aliyofanya alikuwa ni msahihi, ndio maana nasema nilimpongeza. Refari wa leo pamoja na kwamba amechezesha vizuri, lakini matukio mawili ametunyima sisi ya uhalali, ya penalty ya Mpanzu na penalty ya Kapombe, umeelewa? Kwa lazima tuseme sisi kama wadau wa soka ili wajue tumeona. Lakini otherwise leo Simba yetu imecheza vizuri, isipokuwa eneo la ushambuliaji ndio alikuwa bora, kwa sababu tulikosa mshambuliaji sahihi asilia, a natural striker, number 9 striker ambaye alitakiwa kufanya hiyo outstand kwenye box la mbele. Tulikuwa hatuna, kwa sababu Mpanzu ni winga, sio number 9. Anicet Oura sio number 9, Libasse Gueye sio number 9. Sasa wakati nafasi tunatengeneza, tuna create nafasi, mpira unampelekea nani? Sio mwenye shughuli yake. Kwa leo tumeingia kucheza na timu ambayo haina mshambuliaji asilia, ndio maana unaona imekuwa shida kupata magoli mengi.
Ukipita kwenye peji ya Simba baadhi mashabiki, lakini pia nimekutana na wachambuzi baadhi wanasema lile goli alilofungwa golikipa Kasali ni goli jepesi sana kwa golikipa.
Golikipa Kasali ile goli hakupaswa kufungwa kwa sababu kwanza golikipa Kasali ukimwangalia alikuwa amesogea mbele, ametoka kwenye goli lake wakati mpira unapigwa na James Mwashinga. Lakini ukiangalia golikipa Kasali wakati mpira unapigwa anapokwenda kuattempt yeye alichuchumaa, maana yake alitoa possibility, alitoa nafasi kubwa ya yeye kufungwa, lakini ule mpira alikuwa na uwezo wa kupangua hata kwa mikono pap ukatoka. Yeye hakufanya hivyo, alichuchumaa akaongeza nafasi aliye wa mpira kuingia wavuni na akawa amesogea mbele, baadaye kukaa kwenye line ya goli lake. Ni makosa yake lile goli, ni makosa yake ya Kasali.
Ni makosa wazi ya golikipa.
Yani lile goli ni makosa ya wazi ya Kasali, namna ambavyo alifanya poor positioning, ni wape nasimama wakati timu ikiwa inapiga, wakati James Mwashinga akiwa anapiga ule mpira na wakati anaofuata mpira nini afanye, alishindwa kuwa na maamuzi sahihi, na ndio maana mpira ukaingia wavuni, hawa jamaa waka equalize au waka level scoreboard. Niseme tu oro ni oro, tunashukuru mchezo umekwisha. Kwa sasa tunajiandaa ni mchezo wa Jumapili dhidi ya TRA ambao utakuwa hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Tumecheza vizuri, Libasse amecheza vizuri, Shomari amecheza vizuri, wachezaji wengi wamecheza vizuri, isipokuwa eneo la ushambuliaji ndio ambalo alikuwa bora, ambalo lingezalisha magoli mengi. Kama what if kama Elie Mpanzu Kibisawala angeshinda zile nafasi mbili ambazo alizipata, maana yake leo tungemaliza hapa tuna mabao 3-1. Kwa no one to be blamed, hakuna kumlaumu, tujipange na mchezo unaokuja.
Ukitazama kama mngeshinda mechi zenu zote, gap lenu la point na Young Africans lingesalia moja.
Yes.
Mnaendelea kuutanua tena wigo wa point, Dr. Mo. Kama mtashinda pia gap la point itasalia ni 3. Nini kifanyike kipindi ambapo Young Africans anadondosha alama inatazamiwa Simba step up aliyepoteza ubingwa mara 4 mfululizo ajipapatue aweze kuondoka na ubingwa msimu huu?
Mimi nadhani ni seriousness wa wachezaji. Wachezaji wanatakiwa waongeze userious, wajitume sana, waongeze umakini wa kutumia nafasi. Nafasi ambazo tunatengeneza ni nyingi, waweze kuzitumia kuweza kupata ushindi. Hicho ndicho ambacho pekee ambacho tusimwangalie Yanga akafanya nini. Tuangalie sisi mechi zetu tunashindaje. Tupambane kushinda mechi zetu sisi ili zitupe nafasi walau mwisho wa msimu ndio tuhesabu fulani kapata hiki, sisi tumepata hiki, nani anastahili kuwa bingwa.
Ndio hiki ambacho mnachukua kukitazama.
Kitu cha msingi.
Mnaenda kucheza na TRA, timu ambayo sio nyepesi hata kidogo. Mtani wenu amedondosha alama 2 mbele ya TRA.
TRA United ni timu bora sana. Kama unavyoiona umecheza jana na Yanga Afrika, wametoa game time nzuri sana. Bonge moja ya timu ambayo unasema oh wow, there is somebody called Chobwedo. Bonge moja la mshambuliaji. Respect. Ni bonge moja la mshambuliaji ambaye ana kila kitu. Amesumbua sana jana kwenye safu ya ulinzi ya Yanga Afrika, na otherwise kama referee angekuwa hayuko fair, angekuwa fair kidogo, wale jamaa walikuwa wanafungwa jana Yanga Afrika. Ni timu ngumu ambao tayari wameshasafiri, kesho naingia hapa Jumapili tunacheza nao kwenye Meja Jenerali Isamuhyo. Ni timu ambayo klabu yangu ya Simba inapaswa iende kwa umakini, ichukue tahadhari zote za kuhakikisha kwamba tunacheza tunajiandaa vyema kuwakabili TRA ambao wamekuwa wagumu wanapokutana na Simba Sports Club. Kama ambavyo ipo kwa Pamba leo, hajawahi kuwa mechi nyepesi kati ya Simba na Pamba. Pamba leo wameahidiwa milioni 130 wakishinda waliahidiwa milioni 130 wakishinda wangeifunga Simba leo, na wakaidiwa milioni 50 kama wanatoa draw.
Wameahidiwa?
Kwa hiyo watoto wa Mwanza leo Jamukayo wameenda kuogelea noti kwa kutoa draw. Maana yake hata mechi ya inayokuja dhidi ya TRA Ni mechi ngumu ambayo naiona inatakiwa tuimalize kipindi cha kwanza. Tutumie nafasi, tujitahidi, tucheze kwa kupush, consistency iwepo, jitihada binafsi iwepo, lakini viongozi wapambane usiku na mchana kuhakikisha kwamba mechi hiyo tunashinda.
Ukitazama kwenye statistics ya mchezo, faulo zimekuwa nyingi sana, almost 30 kwa upande wa TRA. Hizi ahadi ambazo zinatolewa ndio chanzo cha haya?
Of course ahadi zinazotolewa na hawa wadhamini ndio ambazo zinapelekea mchezo unakuwa kwanza mgumu, lakini rafu nyingi, watu cheza rafu nyingi ambazo zinapelekea baadhi ya watu kuumia majeraha. Mimi niseme ahadi au motisha ni nzuri, lakini game zisiweza kukamiana. Kama leo watoto walikuwa wanataka kufia uwanjani pale CCM Kirumba, umeona ambapo mguu wa shingo mguu wa roho. Libasse Gueye amechezewa rafu mara 15 Libasse pekee yake anataka kumtoa roho. Lakini angalia Anicet Oura kachezewa rafu zaidi ya mara 5 hadi amekanyaga mikono yake, wakataka kumvunja mikono. Lakini Nixon Kibabage amechezewa rafu nyingi. Maana yake ni kwa sababu kuna hiyo bonus imetoka maana leo kuna fuko la hela, shindeni muondoke na fuko la hela mka enjoy sikukuu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa watu wako tayari kutia kufia uwanjani ili waweze au kuua mtu au kumuumiza mtu ili waweze kuondoka na pesa. Ni ahadi nzuri kwa ajili ya kutoa motisha, lakini kimsingi wachezaji wanatakiwa wapewe semina na nasaha nyingi kwamba kuna mpira, kuna maisha baada ya mpira. Wao wawe tayari kulinda afya ya wachezaji moja moja.
Asante Dr. Mo.
Kila la heri.